Pialali, umeangalia fight zote,
Ya, ndio.
niite bingwa, tuambie sasa tathmini yako ni kipi ulichokiona kwenye fight hizi za leo hapa?
Kwanza napenda kushukuru Mungu na naamini kwamba mapromota kama Dragon pamoja na Mafia Boxing wanakuza vipaji, kwa sababu jambo kama hili kuandalia sehemu kama Mabibo na mbondia wacheza kama mabondia buti zote zimecheza na wote wamecheza kwa vizuri na wamefanya vizuri na viwango vimeonekana. Kwa hiyo wamekuza vipaji na mapromota kama hawa ndio wanatakiwa wakuze vipaji ili mradi watu waonekane na ngumi ziweze kuendelea katika boxing Tanzania. Kwa hiyo mimi nimefurahi na napenda na isiwe yule wawe mapromota wengi na Mafia Boxing kama hivi watoke makampuni mengine na vile vile wasupport boxing ili mradi wewe kuwe na mabondia wengi na wazuri Tanzania. Hiyo ninachoona ndio hicho.
Umeacha usingizi wako, umekuja kuangalia fight ya leo. Watu walikuwa wanategemea kwa ukubwa alionao Pialali angelala sasa hivi. Ni nini kilichokuvuta kuja kutazama fight hii ya leo?
Kwanza cha kwanza ni kampuni ya Mafia Boxing. Hilo la kwanza, kwa sababu mabondia tupo nao, tunafanya mazoezi pamoja. Kwa hiyo kikubwa kwanza kampuni ya Mafia Boxing inaweza kuheshimu, na bosi mwenyewe alikuwepo pale, ameacha usingizi kuja kuangalia mabondia wa Mafia Boxing. Kwa hiyo nimekuja kuwasupport ndugu zangu wa Mafia Boxing, mabondia wa Mafia Boxing, kwa sababu ni mabondia wa kampuni na kampuni hiyo mimi nafanya kazi. Kwa hiyo nimekuja kuwasupport, na kama ulivyoona kwa nikaacha usingizi wangu nije kuwasupport na wamefanya vizuri. Kwa hiyo hilo, kwa hiyo napenda kuwashukuru Mafia Boxing kwa kunyanyua vijana, na Mafia Boxing hawana uchaguzi, wali kila bondia anajiona anajiweza, wao wanafanya nao kazi, hawabagui Mafia Boxing wala hawana upendeleo. Ukiona unajiweza, basi wanafanya kazi na wewe. Kwa hiyo Mafia Boxing ipo kwa Tanzania kwa bondia yoyote, sio kwa Pialali, sio kwa Kiduku, sio kwa bondia yoyote Tanzania. Wapo tayari kumshika na kuwanyanyua, kwa sababu ndoto hizo za mabondia zipo kwa promoter. Kwa kama Mafia Boxing wana mabondia wengi na ndio ndoto zetu zipo kwao, wanatuweza kunyanyua kwa sasa hivi. Hilo ndio
Tuambie sasa tathmini yako ya mapambano ilivyokuwa. Mapambano wewe ulivyoona, umeonaje?
mapambano mazuri sana, nimefurahi, nimeenjoy. Na watu wameona, watu wao wamejaa wengi ukumbini, wameenjoy, wamefurahi. Hakuna ngumi za ugaigai wala hakuna ngumi za labda kabebwa huyu au kapendelewa huyu au ngumi za uongo. Watu wamepigana mwanzo mwisho, yaani mtu anapigana anashinda kweli na anapigwa kweli, KO KO kweli, buti zote, hakuna labda buti mtu kabebwa, na watu wameenjoy na watu wamefurahi na kelele zilikuwa za hali ya juu. Kwa hiyo ngumi zilikuwa mzuri, burudani ya kutosha, ilikuwa bomba kabisa, tumefurahi, tumeenjoy kwa siku ya leo.
Tuambie sasa kwa Pialali amekuja usiku wa leo, amekuja kuangalia, lakini kuna bauti gani ambayo imemvutia
Bauti ilivutia pale ni bauti ya bondia Mafia kashinda knockout raundi ya kwanza nafikiri. Bauti ya pili ile ya bondia Mafia Boxing. Cheza vizuri sana bondia, akampiga knockout mtu mpaka kalala.
kwa maana ya shauri?
Hiyo imenivutia. Imenivutia tena buti ya pili ya mdogo wangu tena wa Mafia, na yeye kacheza vizuri, kanivutia. Kamaliza kashinda kwa point, lakini kanivutia. Na buti nyingi akina Manchuga, mabondia wengi wamecheza, wamenivutia. Kwa hiyo ni buti zote zimevutiwa na buti nzuri zote zimeenda vizuri, nashukuru Mungu. Ila cha kusema ni kitu kimoja, Pialali Simba najiandaa kesha wa mwaka mpya, sinaga baya, lazima huo mkesha wanawapa taarifa wa Tanzania.
Bana, huo mkesha huo mkesha huo una nini huo?
Mafia Boxing wanakuletea mkesha wa mwaka mpya. Simba Pialali mzee wa Manzese anaunguruma tarehe 31, mkesha wa mwaka mpya. Nasema hivi, sijawahi kuacha mwaka salama. Yaani mwaka unapinduka na ushindi wangu. Kwa hiyo mwaka huu tena unapinduka na ushindi. Kwa hiyo Watanzania, fight iliyopita watu waliongea mengi, bwana Pialali alicheza fight lakini alikuwa anakimbia kimbia. Nimekimbia kulingana na mpinzani alivyo na weight yake na kilo tofauti. Ila sasa fight hii mtaenjoy, mtafurahi. Yaani sasa kunilingi sikimbia. Sasa hivi ni vyuma tu kwenda mbele. Yaani ni vyuma tu, mguu kati, mguu wa shingo, mguu wa roho. Nakwambiaje fight hii mshamza pia kutembea tembea, sasa hivi sitembei. Mtakuja kuona wenyewe.
Asante, asante sana Pialali.
Pamoja sana.